A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham, innaka anta rabbu wa anta al-akram wa annaka ala kulli shay'in qadir. Tunaendelea na kipindi chetu fiqhi ya swala, tukiwa tumemaliza mlango wa kwanza uliozungumzia usafi ama tohara. Usafi ama tohara. Tuko katika mlango wa pili ambao kuwa tutazungumzia najasa ama najsi. Tutazungumzia kitu gani? Najsi. Tutazungumzia najsi. Jambo ambalo kuwa unatakikana ulifahamu ama mulifahamu ama tulielewe na kulifahamu kwamba unapotaka kusimama kwa ajili ya kutia nini? Udhu. Indama turidu an tatawaddaa lisala, unapotaka kutia udhu kwa ajili ya swala na kuondosha hadathi ndogo, na kuondosha hadathi ndogo. Sema udhu unaondosha hadath ndogo, na hadathi ndogo ni hali ya kutokuwa mtu na nini? Udhu. Mtu kutokuwa na nini? Udhu. Na udhu unatenguka kwa ima kwa kutokupatwa na najisi haja ndogo au haja kubwa, tumefahamiana vizuri, au kutoa hewa tare na mengineyo. Kwa hivyo anapotaka mtu kuondosha hadathi ndogo kwa ajili ya kutaka kuswali, fala budda awwala an tataakkada min adami talabbusika bi ayi aini min ayani najasat, ni lazima mtu afanye uhakiki, aangalie, ajue kwamba hana najisi ya aina yoyote, hana najisi ya aina yoyote. Ayanu najasa, ayanu an-najasati ni kila ambacho kuwa kina kiwiliwili, kina kinini? Kiwiliwili, yani kina umbo, kinaonekana. Tumefahamiana, ambacho kuwa kiko katika uchafu kiasi ambacho kuwa kinawezekana kuonekana ama kuguswa au kusikika harufu yake, kama mifano tutakayo isoma na kuiona biidhnillahi taala. Na katika hali ya kuwa na najisi aina yoyote katika kiwiliwili cha mtu anayetaka kutia udhu, basi ni lazima kwanza najisi hiyo afanyaje? Aiondoshe. Ni lazima kwanza aiondoshe, ndio aanze kutia nini? Udhu. Ndio aanze kutia udhu. Kwa hivyo inasharutishwa kabla kutia udhu usafi wa nguo iwe nadhifu, sehemu iwe nadhifu kwa ajili ya kutaka kuswali. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan, Mwenyezi Mungu hakubali swala bighairi tuhurun, bila ya nini? Kuwa msafi. Bila ya kuwa nini? Msafi, mtu swala yake haitokubaliwa. Kwa hivyo ina wajibu juu yako kufahamu aina za najsi. Kwa hivyo katika aina za najsi ambazo kuwa ni lazima mtu kujisafisha nazo na kujitakasa nazo, ya kwanza annajasatu alkharijatu minasabilaini, najisi zinazotoka katika njia mbili. Najisi zinazotoka katika njia mbili, yani katika sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo. Hizo ndio njia ngapi? Mbili. Aina za najisi ambazo kuwa anayetaka kuswali ama kutaka kujitia udhu anawajibika kujitakasa nazo, kwanza ni najisi zinazotoka katika njia mbili. Njia mbili, njia ya haja kubwa na njia ya haja ndogo. Albaulu, kwanza ni nini? Mkojo. Mkojo unatoka katika njia ya haja ndogo, njia ya haja ndogo. Albaulu mutlaka, moja kwa moja, sawa kama ni mkojo wa binadamu au mkojo wa asiyekuwa binadamu, paka, mbwa, ng'ombe, sijui nani. Tumefahamiana? Mkojo wa aina yoyote, uwe ni wa binadamu au sio kwa wa binadamu. Na ipo kauli albaulu huwa ashaddu najasati, kwamba mkojo ndiyo najisi iliyo ngumu zaidi, mbaya zaidi, la siyama min aladami, na zaidi najisi mkojo huo ikiwa unatoka kwa nani? Kwa binadamu. Fala budda min ghuslihi, ni lazima ufanyaje? Paoshwe sehemu iliyoingia mkojo na kusugua, paoshwe na kusuguliwa. Lakini katika mikojo yustathna min dhalika baulu sabi, unavuliwa mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, mkojo wa mtoto mdogo wa kiume. Tutamjua mtoto mdogo huyo, je, ni kama Ghalib? Je, ni kama Ibrahim? Je, ni kama Awabu? Je, ni kama nani? Kwanza tunasema mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye kuwa hajala chakula, aba kushakula chakula wewe. Kwa hivyo wewe hapo moja kwa moja umefanyaje? Umetoka, mkojo wako ni najis, unanajisisha pa sehemu na nguo na utakayemwingia. Kwa hivyo mkojo wa mtoto mdogo wa kiume aliyekuwa hajala nini? Chakula. Yule ambaye kuwa ndio kwanza radhi, ananyonya, anafanyaje? Ananyonya, anayenyonya kama Ibrahimu, yule ambaye kuwa anafanyaje? Bado ananyonya, ani chakula chake kikubwa ni maziwa ya mama yake. Kwa hivyo huyu inatosheleza katika kusafishwa kwake kurushia tu maji. Mfano mkojo umeingia hapa, itatosheleza kufanyaje? Kurushia. Mfano umeingia hapa kwenye mkono, itatosheleza kufanyaje? Kurushia maji. Mfano umeingia kwenye nguo, itatosheleza kurushia nini? Maji. Tofauti na mwingineo kama huyu au mwingine ashetari, yeye ni lazima pakoshwe kwa maji na pasuguliwe, pakoshwe na pafanyiwe usuguliaji. Tumefahamiana? Kwa hivyo mtoto mdogo kama vile ambaye yeye ndo kwanza ananyonya, inatosha kurushia maji bila ya haja ya kufanyaje? Kusugua, bila ya haja ya kusugua. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Na katika dalili juu ya kuvuliwa hukumu hii ya kuoshwa na kusuguliwa kwa mtoto mdogo ambaye kwa hajala kitu bado, ni hadithi aliyoipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema inna umma Qaisin, hakika ya mama Qais, mama Qais binta Mihsanin, mtoto wa Mihsan, atati bibni laha, alikuja na mtoto wake, alikuja na mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kiume mdogo, saghirin lam yakul ta'ama, bado hajala chakula, hajaanza kula nini chakula. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaja naye kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faajlasahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampakata fi hijrihi, katika mapaja yake. Fabala ala thawbihi, yule mtoto akakojoa katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fadaa bimai, Mtume akaagizia maji. Fanadhahahu, akarushia maji pale sehemu, nadhan, mrushio, walam yaghsilhu, wala hakuiosha. Yani alirushia maji tu na ikatosheleza, alirushia maji na ikatosheleza. Kwa hivyo hiyo ni aina ya kwanza ya najis, na wanawachuoni wanasema kwamba ama pamesemwa kwamba mkojo ndiyo najisi iliyo mbaya zaidi, mkojo ndio najisi iliyo mbaya zaidi, aswau najasati, aswau annajasati. Kwa hivyo ni muhimu mtu anapoingia chooni, msalani kwa ajili ya kujisaidia, ahakikishe mkojo hauruki sehemu nyingine za chini zile pale, hauingii katika mwili wake wala katika nguo yake, atoke akiwa ametakasika kutokana na nini? Na najisi. Ba yani najisi ya pili katika najisi zinazotoka katika njia mbili, alghaitu, alghaitu kinyesi, alghaitu Kinyesi. Kinyesi ma yakhruju min ad-duburi, ni kinachotoka katika sehemu ya nyuma, sehemu ya nyuma, katika sehemu ya haja kubwa. Min fadhalati linsani, katika zile mabakibaki anayoyatoa mwanadamu baada ya kula kwake na sumu za kiwiliwili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, au jaa ahadun minkum minal ghaita, au mmoja wenu akaja hali ya kuwa ana nini? Kapatwa na kinyesi. Kapatwa na nini? Kinyesi. Wayulhaqu bilghaiti, na kinaunganishwa na kuchanganishwa na kupewa hukumu ya kinyesi. Fadhalatu ma la yu'kalu lahmuhu, matokeo fadhalati, uchafu ambao kuwa unatoka kwa wanyama ambao kuwa hawaliwi nyama zao. Mnyama amekuwa nyama yake hailiwi, basi kinyesi chake ni najis. Kinyesi chake ni nini? Najis. Maana yake ni nini? Maana yake ma yu'kalu lahmuhu farauthuhu wa farthuhu tahirun. Farauthuhu wa farthuhu. Tumefahamiana? Kwa hivyo wale wanyama ambao kuwa nyama zao zinaliwa, vile vinyesi zao au fadhalati zao zinazotoka zinakuwa ni nini? Zinakuwa ni tahir. Wa binisbati lirauthi tuyuri, na kwa upande wa nini vinavyotoka kwa ndege, vinyesi vinavyotoka kwa nini? Kwa ndege. Rakhasa ba'dhu ulamai fil maakuli minha, baadhi ya wanachuoni wameruhusu kwa wale wanaoliwa. Wa ba'dhuhum qayyadahu bil mashaqqati wa adami al-imkan al-ihtiraz, na wengine wakafungamanisha na mashaka na kutokuweza kujilinda navyo. Rafa lilharaj ala almukallafina, kuondosha haraj na uzito kwa waliokalifishwa, Maana yake ni nini? Kwa upande wa wanyama, ndege, yani ndege, kuku, ni anaingia katika ndege, bata na wengineo. Tumefahamiana vizuri eh? Vinyesi vyao baadhi ya wanachuoni wameruhusu kwa wale wanaoliwa tayari, wameruhusu kufanyaje? Kuto kujisafisha navyo, labda unapotaka kutia udhu, mfano wao umeingia udhu, labda kutokutenguka kwa udhu wako, kutokuharibika kwa nini? Kwa udhu wako. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini wengine wamefungamanisha na mashaka. Ikiwa kuna mashaka na tabu, maana yake ndiyo mtu anaweza asirejee udhu wake kama kaingia kinyesi cha kuku au ndege. Tumefahamiana? Lakini ikiwa hakuna mashaka, hakuna tatizo, hakuna tabu, imetokezea tu sudfa, ni sehemu ambayo kwa hakuna, basi atafanyaje? Atatia udhu upya. Lakini wa biljumla ni kwamba vinyesi vyao wanawachuoni wanasema wanyama wanaoliwa vinyesi vyao sio najis, wakiwemo aina ya ndege. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Aina ya tatu ya najisi inayotoka katika sehemu za njia mbili, damul haidhi wal istihadhati wan nifas, damu ya hedhi, damu ya istihadha na damu ya nini? Nifas. Damu ya hedhi, damu ya istihadha na damu ya nifas. Damu ya istihadhi ya hadha ni damu anayopata mwanamke katika kila mwezi, katika kila mwezi. Damu ya istihadha ni damu ya nini? Ugonjwa. Damu ya ugonjwa inaweza ikampata mwanamke damu hiyo ya ugonjwa. Na damu ya nifasi ni damu inayotoka baada ya mwanamke kufanyaje? Kujifungua. Anapojifungua, anapozaa mwanamke akajifungua, anatoka damu. Damu inayotoka inaitwa damu ya nini? Nifasi. Muda wake ni siku 40. Muda wake ni siku 40, hiyo ndio wingi wake, lakini inaweza ikakatika chini ya hapo. Damu ya hedhi ni damu inatoka mwanamke kila mwezi anapofikiria umri maalum. Na damu ya istihadha ni damu anaotoka mwanamke, lakini ni damu ya ugonjwa, ni damu ya ugonjwa, pia nao ni najisi, pia nao nini? Ni najisi. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almaniyu walmadhiyu walwadiyu wadamu lhaidhati wadamu nifasi najis. Manii ni maji ambayo kuwa anaweza kutoka mwanamke au mwanamme, mwanamke au mwanamme anapofikiria umri wa baleghe, umri wa ukubwa, umri wa nini? Wa ukubwa. Na madhii ni maji anayotoka sawa ni mwanamke au ni mwanamme.
Tumefahamiana. Na wadiyu ni maji ni ya ugonjwa vile vile, yanaweza kutoka kwa mwanamke au kwa mwanamume anapokuwa labda baridi kali, tumefahamiana, au akapatwa na tatizo fulani. Na damu ya hedhi inajulikana, damu nifasi. Vote hivyo ni najisi, vote ni nini? Najisi. La yusalla fi thawbin, haitosaliwa nguo ambayo kuwa imeingia chochote katika najisi hizo mpaka ikoshwe na iondoke athari yake, mpaka ikoshwe na iondoke nini? Athari yake. Ikoshwe na iondoke athari yake, ikoshwe na iondoke athari yake, ikoshwe na iondoke athari yake. Tumefahamiana vizuri eh? Tupo hapo. Aina nyingine almaniyu walmadhiyu walwadiyu, tumeshataja hapo. Almaniyu walwadiyu walmadhiyu lilhadithi as-sabiq, kwa hadithi iliyo tangulia, hadithi iliyo tangulia. Na tofauti bainaha anna almaniya, manii ma yakhruju billadhati wandifaq, ni yale yanayotoka akiwa mtu anapata hisia, anapata ladha, na yanatoka kwa mchupo na kwa kukatika kwake shahwa ama matamanio baada ya kutoka kwake. Nayo kwa mwanamme ni meupe mazito yenye harufu, na kwa mwanamke anakuwa ni mepesi ambayo kuwa ni lazima kukoga. Ni sawa ametoka kwa mwanamke au ametoka kwa nani? Kwa mwanamme, ni lazima afanyaje? Akoge, akoge mkogo maalum wa kisheria, mkogo maalum wa kisheria. Almadhiyu ni maji mepesi kabisa, shafaf, yani mepesi mepesi tari, la launa lahu, hayana launi. Madhiyu hayo hayana nini? Hayana launi, hayana rangi. Kama luabe, kama luabe, yani udenda, udenda luab tare au mate. Tumefahamiana. Yakhruju hala tashahi walmudaabati min ghairi inkisar, yanatoka pale anapokuwa mtu anahisia tayari, anafanyaje? Anahisia bila ya kumalizika kwa hisia hizo. Wa huwa kadhalika inda rajuli wal mar'a, nayo yanapatikana kwa mwanamke na mwanamme. Illa innahu la yujibu shay'an, haiwajibiki chochote isipokuwa kujisafisha, kunawa tare na kutia udhu, hailazimiki kukoga. Mtume sala sala amesema alwudhuu min almadhiyi walghuslu min almanii, kukoga udhu ni kutokana na madhiyi na kukoga ni kutokana na nini? Manii, kutokana na manii. Ama alwadiyu fahuwa sailu raqiqu, ni maji maji mepesi, abyadh, meupe, yanatoka bila ya matamanio baada ya kukojoa kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya baridi, kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya baridi, wala haiwajibiki chochote tari, wala yujibu illa ma yujibuhu albaulu, hakuna kinachowajibika isipokuwa kile kinachowajibika katika mkojo, kujisafisha. Kufanyaje? Kujisafisha. Hiyo ni aina nyingine ya najisi katika kifungu chetu nambari ngapi? Kifungu namba 4. Kifungu namba 5 tari tuhuru nisai, tuhuru an-nisai, usafi wa mwanamke. Usafi wa mwanamke ni nini? Usafi wa mwanamke inaitwa qissatu albayda, inaitwa qissatu albayda. Ni nini qissatu albayda? Ni nini qissatu albayda? Huwa sailun shadidul bayad, ni maji maji ambayo kuwa ni meupe sana. Ni inazingatiwa ni alama ya kusafika mwanamke kutokana na hedhi au nifasi, kutokana na hedhi au nifasi. Wa illatu najasatihi, na kwa sababu gani awe najisi? Na mwanamke akiona hiyo inakuwa ameshatoharika. Ni kwa sababu gani akawa najisi? Sababu ya kuwa najisi ni kutoka kwake katika sehemu ya najisi, kutoka kwake katika sehemu ya najisi wakati ule wa kutoka kwake. Na hivyo kullu ma kharaja min as-sabilaini, kila kinachotoka katika njia mbili, walau kama sio kilichozoeleka, hata kama sicho kilichozoeleka. Kama mtu katoka mdudu mnyoo, yani katoka mnyoo, katoka nini? Mnyoo, unajua mnyoo? Katoka mnyoo, au labda katoka vijiwe jiwe tare. Kwa kutoka kwake katika sehemu hizo vinakuwa ni najisi, kwa sababu vimetoka katika sehemu ya nini? Ya najisi. Walidhalika, kwa hivyo fa innaha yumkin an tathura idha ghusilat, vitasafika vitakapokoshwa. Anasema Sheikh Al-Mujaddid Nuruddin Salimi, wa kullu ma min as-sabilaini bada walau yakunu hajaran walau yakunu hajaran wa jalmada wa nahwaha lakinaha in tuhirat wa zalat al-anjasu anha tahurat. Kuna tambihi ndogo hapa tuiangalie kidogo na tufaidike nayo. Tambihi hii anatunabahisha shekhe wetu al-Asri Sheikh Said al-Kanubi hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah, anasema ya kwamba haiingii katika kauli sahihi kabisa ifrazati, maji yanayotoka kwa mwanamke, yanayotoka kwa mwanamke katika sehemu yake ya mbele, tari allati takhruju min qubuli almar'a, ambayo inatoka katika sehemu ya mbele ya mwanamke, na ambayo kuwa labda wamepata mtihani wingi katika wanawake, Mwenyezi Mungu awape shifa, awape shifa. Na zaidi kwamba maji hayo hayatoki katika sehemu ya mkojo, hayatoki katika sehemu ya mkojo, wala hayatoki katika sehemu ya haja kubwa, bali yanatoka moja kwa moja katika rahim, fuko la uzazi, yanatoka katika fuko la uzazi. Tumefahamiana? Kwa hivyo ifrazati kama hizo zinazotoka hazizingatiwi kuwa ni nini, ni najisi. Kwa hivyo haihitajiki labda kwa mwanamke lazima kama kati ya udhu labda kareje udhu, au labda kama ameingia katika nguo afanyeje, akoshe ile nguo yake ya ndani. Tumefahamiana? Na vile vile arrihu, upepo, upepo unaotoka katika sehemu ya siri ya mwanamke, tayari sehemu ya siri ya mwanamke vile vile nao ni safi, wala hauharibu nini, hauharibu udhu, wala hauharibu tawafu kwa kauli iliyo sahihi, wala hazuiliwi kwa sababu yake kusoma Qur'ani wala kugusa nini, msahafu. Tumefahamiana? Anasema shekhe, wa dhahabat qillatun qalilatu min ahli alilmi, kundi dogo la wanawachuoni wameona tari ila alqauli bitaharatiha wa adami naqdhiha liludhui, kwamba ni tahir, ni safi, wala huharibu nini udhu. Wa hadha huwa alqaulu sahihi arraji, na hii ndio kauli sahihi kwake yeye. Kwa hivyo upepo unaotoka katika sehemu ya siri ya mwanamke, maji maji yanayotoka, tumefahamiana vizuri, ifrazati ambazo zinatoka katika fuko la uzazi, hayatoki katika sehemu ya mkojo, zote hizo ni nini? Ni safi, haziharibu udhu wala haziharibu, hazinajisishi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie khairi na baraka na kutufunza yale ambayo kuwa hatuyajui. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.